Kalidou Koulibaly amekuwa mchezaji wa hivi punde dhidi ya Chelsea kuhamia Saudi Arabia baada ya mlinzi huyo kukamilisha uhamisho wa kwenda Al Hilal kwa ada ambayo haijawekwa wazi. Beki huyo mwenye umri wa miaka 32 anajiunga na Ruben Neves katika klabu hiyo ya Saudi Pro League kufuatia kiungo huyo wa Wolves aliyenunuliwa kwa pound milioni 47. Kiungo wakati wa Chelsea N'Golo Kante pia amekubali kusajiliwa na mabingwa Saudia Al Ittihad, huku mwenzake Edouard Mendy akikaribia kujiunga na Al Ahly. Koulibaly alisajiliwa na Chelsea kutoka Napoli Julai mwaka jana kwa mkataba wa miaka 4. Aliwasili Stamford Bridge akiwa na uzoefu wa Ulaya na kimataifa baada ya kuisaidia Napoli kutoa kombe la Italy mwaka 2020 na Senegali kutoa kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2022. Lakini aliichezea klabu hiyo mechi 32 tu katika michuano yote, akifunga mabao mawili katika mechi 23 za Premier. "Kutoka mchezo wangu wa kwanza hadi wa mwisho ilikuwa heshima kuvaa beji hii," Koulibaly alisema kwenye Twitter. "Msimu uliopita hukuwa ule tuliotaka, lakini ninataka kuwashukuru mashabiki na kila mtu katika klabu kwa usaidizi wenu." Chelsea haikufichua ni kiasi gani Al Hilal wamelipa kwa Koulibaly, lakini ripoti zinaonyesha kuwa inaweza kuwa kiasi cha euro milioni 20. Kuwasili kwa Koulibaly nchini Saudi Arabia kunafuatia mtindo wa hivi majuzi kutoka kwa vilabu vya Europa ambao ulianza na Cristiano Ronaldo kubadili kutoka Manchester United kwenda Al Nassr mnamo Januari. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.